Karibu Tuzo Online.
Nyingine tena tunakutana na Hija Yanga. Bana, habari za saizi?
Bwana safi, mambo fresh.
Wema. Mzee wangu, mbona kama umepoa?
Hatuwezi kupoa, tuko moto vile vile.
Moto ule ule.
Moto ule ule.
Bana, tunaona moto wa wananchi mpaka mmeanza kutuwekea mabango kutuonesha mnyama moja da Young African goli 5. Bana, mna mpango wa kusambaza habari duniani kote?
Habari duniani ishafika. Kwa sababu dunia kijiji, habari duniani ishafika, rais wa FIFA anayo habari, na kwa kuwa ni siku hizi dunia inaenda na mitandao, watu wameshapata taarifa. Kwa hiyo habari iko duniani, ila tunaendeleza kuidumisha mpaka tutakapofika dabi nyingine.
Dabi nyingine.
Dabi nyingine.
Kwamba mnaendelea kupiga pale pale wanasema.
Tukifika tunapiga 8, tunabadilisha mabango, tunaweka bango la 8 moja.
Bana, kwa Yanga ya msimu huu na kwa namna Yanga inavyocheza, ina uwezo wa kumpiga mnyama 8?
Inawezekana kabisa. Ile juzi yenyewe tumewakosa kosa tu, lakini ilikuwa 8.
Kwa nane.
Inawezekana kabisa.
8 za uhalisia au 8 na kitaalamu?
8 uhalisia wa kikosi peke yake 8. Yaani 8 walikuwa wanapata kabisa 8. Bila shaka yani. Kwa hiyo msimu yani mechi inayofuata sasa, yani huko 8 zinawahusu. 8 tunawaambia kabisa wajipange mapema, wasije wakaleta mzaha. Tunawaambia 8 mechi ijayo, wasije wakaleta mzaha. Tunazungumza leo hapa, lakini wasije wakaleta mzaha. Mechi ijayo 8.
Tahadhari mapema.
Tahadhari tunawapa mapema. Mechi ijayo 8. Wao wakija na mgeni rasmi atakuwa 8 zipo mechi ijayo.
Bana, tumeona lakini kuna taarifa kwamba huenda Simba ikawashtaki kwa kutumia logo ya Simba katika lile bango. Hii imekaaje kwako mzee?
Haya ni kwamba kwanza kwa sababu ya utani wanatakiwa waelewe kitu kimoja. Yaani ili tuonekane tumewafunga lazima logo yao iwepo. Na hata sisi wakitufunga lazima logo yetu iwepo. Kwa hiyo ile si tutangaze biashara, tumetangaza matokeo. Pale hakuna biashara inatangazwa, ni matokeo yametangazwa pale. 5 upande wa kushoto huku 1. Kwa hiyo pale hakuna biashara. Wao wakitaka kwenda kushtaki waende wakashtaki, sio kwa ajili ya logo tu, na zile 5. Ile 5 pia ya kwao. Logo ya kwao na 5 za kwao. Kwa hiyo wakitaka kushtaki waseme na 5 pia hizi wametuandikia 5 zetu, sio logo tu peke yake.
Wananchi mna mbwembwe?
Sio mbwembwe, si ndio uhalisia? Maana yake tumewafunga 5. Ina maana tukichukua lile bango tukipeleka mahakamani tukiwauliza bwana, hili hapa kosa letu nini hatujawafunga 5, watakuwa kuna uongo? Hakuna uongo, wamefungwa kweli 5. Tunachofanya, mtu ambaye alipata bahati hakupata bahati ya kuona mpira, akipita nakumbuka, kumbe kuna 5. Hata yule kocha wao akimleta akifika airport akiangalia, bwana, kumbe walifungwa 5. Kwa hiyo kila mtu atakuwa anajua 5 zile zimeingia mahala pake.
Kwa mahakamani mnasema bwana DRFA wanajua, TFF wanajua, CAF wanajua, mpaka FIFA.
Mpaka FIFA wanajua, Rais Infantino anajua 5. Sasa kwani kuna uongo? Sasa logo gani imetumika? Hata sisi waliposema bwana tumewafunga Yanga 4-1, maana wameweka logo yetu upande wa kushoto au upande wa kulia, kokote tutakapokuwa, lakini lazima waweke. Tumewafunga Yanga 2, logo yetu lazima iwepo. Huwezi kuweka matokeo bila kuweka logo ya klabu. Kwa hiyo lazima tuweke na waonekane kweli wamefungwa 5. Ina maana wao wanataka kukopesha kwepesha tu, wanayumbisha yumbisha ili tuzime ule moto. Yani wanataka kuzima ile tempa ya kuwachalula. Sisi tutaendelea kuwachalula mpaka mechi ijayo ifike.
Lakini watu wameenda mbali zaidi, wanawaambia watu wa Yanga mna roho mbaya, kwa sababu sehemu ambapo bango lipo ni njia ya kuelekea Bunju. Wachezaji wanaweza kuwa wanaenda kwenye mazoezi wa Simba, wanarudi wanaliona lile bango. Kweli hii ni roho mbaya au ni mkakati ambao uliwekwa kwa ajili ya kuwakera sana watani?
Kazi yetu ni kuwakera tu. Ukiwafunga lazima tuwakele. Yaani muda wote tunakuwa tunawakera tu. Hawana nafasi ya kupumua. Ni kuwakera mwanzo mwisho mpaka watufunge. Siku wakitufunga na wao wana nafasi ya kutukera. Lakini kwa wakati huu watulie. Tumewekea pale wachezaji waone walifungwa 5. Wakienda Bunju wakirudi wanaona kabisa hizi 5. Yaani wanajua kabisa mara ya mwisho tumefungwa 5. Na sisi tunawatia mchecheto kabisa. Ili mechi ijayo tukiwatia goli moja waanze mchecheto tupige 8.
Bana, lakini tunaona sherehe za goli 5 zimeendelea kuwa kubwa sana, mpaka mabango, mpaka ishu nyingine nyingine nyingi. Vipi kuelekea mchezo wenu wa kwanza wa klabu bingwa Afrika na mnakwenda nje, huu mmejipangaje?
Mchezo huu tumejipanga, lakini ni ratiba ngumu sana. Ni ratiba ngumu, sijajua CAF wao walifikiria nini. Naona michuano yote ni ya kwao, lakini inaonekana kuna ugumu wa ratiba. Ratiba ni ngumu sana, hasa kwa vilabu ambavyo vinacheza away, hususan Young Africans, kwa sababu tunaenda kucheza tarehe 22, tunacheza kesho kutwa, yani maana kesho tarehe 24. Umeona bwana. Ilhali huko tena tunacheza na Morocco nyumbani tarehe 22 kama sikosei. Kwa hiyo tarehe 21.
Kwa hiyo unakuta ratiba ni ngumu sana, wachezaji watoke hapa waende tena mpaka tufike tena Algeria, ni ratiba ngumu. Sijajua CAF wamefikiria nini, labda ni mwingiliano wa michuano wa AFL imesababisha, lakini kimsingi timu yetu iko kambini, imeingia inafanya mazoezi vizuri, mwalimu yupo, benchi la ufundi lipo, viongozi wamejipanga. Nafikiri mechi inayofuata na CR Belouizdad ambayo tutacheza tarehe 24 itakuwa ni mechi ngumu, lakini tunastahili kupata matokeo kwa sababu naamini tuna kikosi bora.
Na Yanga ya Gamondi unaambiwa pila biliani, pila minyamanyama, yani ile pila tamtam linapigwa sana kuelekea mchezo wenu dhidi ya CR Belouizdad. Je, tutegemee kuona soka lile lile au plani ya mwalimu inaweza ikabadilika kutokana na mchuano?
Tunaweza tukabadili labda kutokana na fatiki ya wachezaji watakaokuwa katika timu zao za taifa na watakosa muda wa kupumzika kwa kule away, lakini nafikiri mechi ya nyumbani tutakuwa na mpira wetu ule ule. Labda tunaweza tukabadilika kwa mechi ya away kwa sababu kutokana na wachezaji tutaingia kiplani zaidi, tutacheza game, tutaicheza kwa mipango zaidi kwa sababu ni game ya klabu bingwa, tunahitaji tupate hata alama moja ili iweze kutuweka nafasi nzuri kuelekea mchezo wetu wa nyumbani. Lakini nafikiri tukija katika mechi ya home hapa tutacheza mpira ule ule, mpira lile lile, pasi milioni, pasi 50,000, pasi 500,000, pasi bilioni, mtu anakula zake 3 4, anaondoka zake vizuri.
Pila lile lile, Lakini Yanga ya misimu kadhaa iliyopita ilikuwa ni Yanga ya kampa kampa tena. Yanga hii na Yanga iliyopita ile tofauti unaiona wapi?
Ya kampa kampa tena, Yanga ya Hans ama Yanga ya Nabi.
Ya Nabi zote zile.
Hii Yanga hii hapa sasa hivi ina utofauti mkubwa. Ukiangalia Yanga ya Nabi mpira ndani labda dakika 5 4, na ikitokea tumeokosa mpira labda katika dakika 2 au 1, tunarudi katika nafasi zetu tunakaba. Ina maana Yanga ya Gamondi inacheza kwa pamoja, inashambulia pamoja na inakaba pamoja. Na ndio maana ukiona mpira tunaocheza sasa hivi, yani mtu mpinzani wetu akipoteza mpira hana nafasi ya kuuchezea, lazima tuutafute ndani ya muda mfupi, tayari tuwe nao mkononi, tunaucheza sisi. Ndio Yanga hii ilivyobadilika. Ni tofauti na Yanga ya Gamondi, Yanga ya Nabi. Yanga ya Nabi ilikuwa inacheza, lakini pengine mtu akiweza kumdhibiti mtu kama Fiston Mayele, basi Yanga tunakuwa tunapata tabu. Sasa hivi tunaona tunaenda kitimu, tunaenda wote, tunafunga wote, kila nafasi ina goli, kila nafasi, idara ya midfield ina magoli, idara ya ushambuliaji ina magoli, defense ina magoli. Kwa hiyo Yanga hii ndio utofauti wake mkubwa, inashambulia pamoja, inakaba pamoja.
Kwa namna ulivyoelezea Yanga kwamba mna uwezo wa kutetea NBC Premier League, lakini pia kombe la Azam, bila kusahau kufanya vizuri au vema zaidi kwenye klabu bingwa barani Afrika.
Malengo ni hayo, malengo ni hayo, sio tu kufanya vizuri. Malengo ya Yanga ni kuchukua taji. Yaani sisi Young Africans tunapoingia katika michuano, malengo yetu moja kwa moja ni kuchukua taji na sio kitu kingine. Kitu kingine kikitokea tutakubaliana nacho kwa sababu ndio matokeo ya mpira, lakini malengo yetu ni kuchukua mataji. Yanga ni klabu ya mataji, ndio maana unaambiwa ni bingwa wa muda wote wa Tanzania. Kwa hiyo lengo letu sisi ni mataji kuanzia NBC Premier League, Azam Sports Federation, lakini pia CAF Champions League.